Ni aje, uko sawa? Hii ni East Africa TV ambayo unaitazama. Mimi naitwa Shineda himself. Tuko na Bite Gang Lavalava, ametoka Planet Bongo East Africa Radio, mchongo mzima alikuwa anatambulisha EP yake ya Time, na sisi kupitia Digital East Africa TV nimemwomba ashare na sisi mawili matatu, kwa sababu unajua Lavalava ndo ana bang sasa hivi na EP yake mjini, na huenda kawa na mengi ya kuzungumza nasi. Mzee wangu vipi?
Kama kaa kama dawa mzee.
Uko sawa? Karibu sana East Africa TV baba.
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu nimekaribia nyumbani hapa.
Yes. Nyumbani eh?
Yeah.
Nice. Nimeona uwekezaji ni mkubwa mwanangu, geng geng imetimia watu karibu 20 80. Uwekezaji Lavalava, naona kama ni ghafla wakati WCB sijakuona ukiwa na uwekezaji mkubwa kama huu.
Ah, ndio hivyo sasa mimi napambania biashara yangu, na kwa hiyo ukiwa mvivu kwenye kuwekeza tena sasa hapo itakuwa wewe unajichimbia shimo wewe mwenyewe. Kwa hiyo unachokipata nasema acha niweke kwenye biashara yangu. Yes.
Ndio.
Yeah.
Okay. Kwenye EP yako Time, mimi ngoma nayoikubali ni Wanangu. Na hiyo naomba pia uniambie ngoma gani kwanza unaikubali.
Mimi nikusema kweli nitakwambia ukweli, kuna baadhi ya nyimbo nyingine nimeshindwa kuziweka kwa sababu nyimbo zilikuwa zote ni kali, lakini unaona mpaka nyimbo nimeweka ujue noma yani.
Mua kweli.
Kweli mua yani. Zote mimi nazipenda.
Kwenye Wanangu kanipa swali hivi, Lavalava ni mtu aina gani awezi kuwa mwanae yani? Wewe umewapa sifa wanao, naye tuambie mtu akiwa na sifa gani au mtu aina gani hawezi kabisa kuwa mshikaji wake Lavalava?
Mtu snitch, mwenye majungu majungu, mtu fulani ambaye akiona labda leo una shida hayupo na wewe, lakini ukiona una raha wanakuwepo. Unajua kuna watu wale vinyonga yani, wao wanakuwa ni watu wanakuwa na mtu fulani kwa sababu ya kitu. Mimi huyo mwana siwezi kumkubali.
Kabisa.
Yes. Yeah.
Okay. Wakati unatoka WCB ukasema moja challenge kubwa unataka ujipime wewe mwenyewe binafsi. Ushatoa EP yako, umeona challenge hiyo ambayo ulikuwa unaitaka, ushaupima ukubwa wako uko vipi sasa?
Yes, kwa mwanzo wangu ni noma sana kwa sababu wewe fikiria muda huu mpaka wanangu imekufikia ukasema ni noma, ujue kuna namna nimeswitch vitu. Unaelewa? Kwa hiyo ngoma zimefika mbali, watu wanazipenda, response imekuwa kubwa. Nimeamini kabisa kumbe inawezekana ukafanya vitu na watu wakaona wakakusupport. So mimi kiukweli kweli mapokezi makubwa sana. Hata yamezidi matarajio yangu. Yeah.
Unahisi hii heshima au ukubwa ambao wanakupa sasa hivi baada ya kutoa EP yako ya Time ulikuwa uipate ulivyokuwa WCB?
Mimi WCB ni familia yangu na wamenilea vizuri na nilipata ambacho nilikuwa nastahili kupata. Unajua usitegemee vikubwa sana mpaka ukachukia watu. Lakini kwa nafasi ambayo Wasafi wamenifikisha kiukweli mimi na appreciate. Unajua kuishi na binadamu ni ngumu, kumsupport mtu usiyemjua ni ngumu, kufanya biashara na mtu usiyemjua ni ngumu, mpaka mnazoeana, mnajuana hivi na hivi. Kuna nawashukuru sana Wasafi. Wao wamenifanya leo umekaa hata mbele ya kamera wananioji hapa. Kwa hiyo mimi nawashukuru na tulipoishia pazuri na mimi naendeleza kuhudumu.
Yes.
Yes.
Wakati EP yako inatoka ya Time, kuna ugomvi ulizuka, hope uliona wa Diamond na Mbosso. Ukaandika kama unafanyiwa fitna. Mimi binafsi nilitegemea kwamba hawa ni familia, kwa nini wasingepeana support, kwamba yani kama Diamond kwanza aache masuala ya ugomvi, Mbosso asijibu, wa support kazi yako sababu mshakuwa familia. Wewe kitu gani kilikujia kichwani cha kwanza unaona da, sasa mimi natoa EP yangu, wakubwa wa kazi nao tena wanatupia na maneno mitandaoni?
Niliposti kuwashtua, nadhani walipitiwa, lakini mwana baada ya kuposti wakanyamaza. Kwa hiyo nadhani walipitiwa, ni wanadamu. Kwa hiyo kama waliona wanafanya kuna kitu labda walikuwa walisahau, labda walipitiwa. Baada ya mimi kuwakumbusha wameacha na nyimbo zinaenda fresh. Yeah.
Yeah, sasa zinaenda fresh.
Yeah.
Mbona kama limepungua?
Limeisha kabisa. Mimi na imani kabisa sisi tumeishi kwa upendo, hatuwezi kugombana milele. Yes.
Unahisi ni fitna kweli ulikuwa unafanyiwa au wao wameset tu agenda yao nao waondoke au ni aje?
Sijui, lakini mimi nilitumia neno fitna, sio kwa maana ya fitna. Nitumia kauli ambayo hata wao wakisikia itawashtua waache walichokifanya. Kweli wameacha na nini fresh. Yeah.
Unajua Lavalava miaka 8 nyuma tulikuwa tunaizungumzia WCB ambayo ina dream team, winning team. Alafu ghafla tu kila mmoja akawa anajitoa kivyake, anajitoa kivyake. Sababu kubwa ni nini ambayo unahisi sasa kila msanii sasa anafika muda bana, mimi naondoka zangu nikajitegemee nikafanye kazi peke yangu? Sababu kubwa ni nini hasa?
Mimi sio msemaji wa WCB, lakini kitu ambacho najua ni kwamba msanii tu anafikia mahali akishaona anaweza kujitegemea, hapo ndo anataka akajitegemea. Kwa hiyo kila mmoja ambaye umeona ametoka amehisi anastahili kwenda, anaona anaweza kwenda kujitegemea, kuanzisha maisha yake mapya. Kwa hiyo mimi nadhani pia WCB bado ni still ni timu ambayo ina nguvu. Tusidogoshe kwa sababu sisi hatupo, no. Sisi tulikuta nguvu iko pale na tukaongeza chumvi, tukatumikia, na wao bado pia wanaendeleza kuhudumu. So tuwaombee na tufanye kazi pamoja. Yes.
Kwa mfano pap unaambia bwana Bite Gang rudi tena WCB. Kitu gani cha kwanza ambapo unahisi utakirekebisha ili mambo mengine yaende sawa, labda kama wasanii pena warudi au kama waongezeke tena wasanii wengine, kitu gani ambacho ungeanza kukirekebisha?
WCB wako always wako sawa. Mimi sina cha kurekebisha kusema kweli.
Mbona mnatoka?
Kutoka ni kujitegemea. Kama umetoka nyumbani kama umefukuzwa, wewe si umeamua kwenda kujitegemea kuanzisha maisha yako mapya, sio mpaka ufukuzwe sijui nini.
Lakini Bite Gang kutoka ngumi nyumbani tofauti na nyinyi ambavyo mnatoka kwenye lebo. Tunaona
Tumetokaje? Tumetoka kwa upendo na amani, na bosi wetu anasema tumeishi vizuri, wanataka tutokaje?
kwa mfano alivyotoka kama Harmonize haikuwa sawa, alivyotoka kama au simzungumzie.
Harmonize mimi simzungumzie, mimi simzungumzie Harmonize, simzungumzie Rayvanny, simzungumzie Mbosso. Ila wewe uliwasikia sisi tumetoka vizuri kwa upendo na bosi wetu anatupenda na sisi tunapendana naye. Yaani tuko sawa kwa amani na tunafanya maisha yetu kwa amani.
Hamjatoka kimakando kando.
Yes.
Kwenye 5 Select ndio uliniambia show yako ya mwisho kuja hiyo, Tibo ya na host. Tuna segment yetu inaitwa Viatu Vyangu Lavalava. Hiyo inazungumzia historia yako kama kuinspire watu wengine kutokana na magumu ambayo umepitia. Kwa dakika kama 2 au hata 3, Lavalava ningependa ushare na sisi. Changamoto gani ambayo ilikukuta ukasema da hii bana bado kidogo nikwamishe tamaa, lakini nikakaza mpaka sasa hivi nimekuwa Bite Gang na gang ni kubwa.
Changamoto ni ya kwanza iko nilichokuwa nakipigania nikaambiwa sio talent yangu, sina talent. Yaani unasema unataka kuwa mwimbaji au unataka kuwa footballer mfano, alafu unaambiwa mpira sio sehemu yako. Kwa hiyo sasa unaona nimeambiwa sina talent ya muziki, nikapambana mpaka nikajua kuimba, nikaenda kusomea muziki. Ni kwa sababu nilikuwa na hasira na ninachokipambania. Kwa hiyo hiyo ndio changamoto kubwa, kwa sababu ningevunjika moyo pale yote haya yasingetokea. Hiyo ndio changamoto kubwa sana. Yeah, mengine yote ni part of kazi.
Na wapi watu gani ambao walikuwa wanakuambia huwezi labda au watu?
Niliambiwa na producer wa kipindi hicho nilikuwa na record, siwezi kumtaja. Na zamani unajua kauli ya producer inakuwa ina nguvu sana. Producer ndo anaweza kusema wewe una talent bwana. Alivyosema hana talent, hata waliozunguka watu wakanikataa. Wakaona huyu itakuwa kweli.
Yeah. Okay. Next move kwa Bite Gang?
Bwana, subiri kazi nzuri, wa support kilichokuwepo, tunaua mawe mawe juu ya mawe.
Bana big time.
Poa poa mzee. Yeah.
Wakati unatoka WCB ukasema moja challenge kubwa unataka ujipime wewe mwenyewe binafsi. Ushatoa EP yako, umeona challenge hiyo ambayo ulikuwa unaitaka, ushaupima ukubwa wako uko vipi sasa?
Yes, kwa mwanzo wangu ni noma sana kwa sababu wewe fikiria muda huu mpaka wanangu imekufikia ukasema ni noma, ujue kuna namna nimeswitch vitu. Unaelewa? Kwa hiyo ngoma zimefika mbali, watu wanazipenda, response imekuwa kubwa. Nimeamini kabisa kumbe inawezekana ukafanya vitu na watu wakaona wakakusupport. So mimi kiukweli kweli mapokezi makubwa sana. Hata yamezidi matarajio yangu. Yeah.
Unahisi hii heshima au ukubwa ambao wanakupa sasa hivi baada ya kutoa EP yako ya Time ulikuwa uipate ulivyokuwa WCB?
Mimi WCB ni familia yangu na wamenilea vizuri na nilipata ambacho nilikuwa nastahili kupata. Unajua usitegemee vikubwa sana mpaka ukachukia watu. Lakini kwa nafasi ambayo Wasafi wamenifikisha kiukweli mimi na appreciate. Unajua kuishi na binadamu ni ngumu, kumsupport mtu usiyemjua ni ngumu, kufanya biashara na mtu usiyemjua ni ngumu, mpaka mnazoeana, mnajuana hivi na hivi. Kuna nawashukuru sana Wasafi. Wao wamenifanya leo umekaa hata mbele ya kamera wananioja hapa. Kwa hiyo mimi nawashukuru na tulipoishia pazuri na mimi naendeleza kuhudumu.
Yes.
Yes.
Wakati EP yako inatoka ya Time, kuna ugomvi ulizuka, hope uliona wa Diamond na Mbosso, ukaandika kama unafanyiwa fitna. Mimi binafsi nilitegemea kwamba hawa ni familia, kwa nini wasingepeana support, kwamba yani kama Diamond kwanza aache masuala ya ugomvi, Mbosso asijibu, wasupport kazi yako sababu mshakuwa familia. Wewe kitu gani kilikujia kichwani cha kwanza unaona da sasa mimi natoa EP yangu, wakubwa wa kazi nao tena wanatupia na maneno mitandaoni?
Niliposti kuwashtua, nadhani walipitiwa, lakini mbona baada ya kuposti wakanyamaza. Kwa hiyo nadhani walipitiwa, ni wanadamu. Kwa hiyo kama waliona wanafanya kuna kitu labda walikuwa walisahau, labda walipitiwa. Baada ya mimi kuwakumbusha wameacha na nyimbo zinaenda fresh. Yeah.
Yeah, sasa zinaenda fresh.
Yeah.
Unaona kama limepungua.
Limeisha kabisa. Mimi na imani kabisa sisi tumeishi kwa upendo, hatuwezi kugombana milele. Yes.
Unahisi ni fitna kweli ulikuwa unafanyiwa au wao wameset tu agenda yao nao waondoke au ni aje?
Sijui, lakini mimi nilitumia neno fitna, sio kwa maana ya fitna. Nitumia kauli ambayo hata wao wakisikia itawashtua waache walichokifanya. Kweli wameacha na nini fresh. Yeah.
Unajua Lavalava miaka 8 nyuma tulikuwa tunaizungumzia WCB ambayo ina dream team, winning team. Alafu ghafla tu kila mmoja akawa anajitoa kivyake, anajitoa kivyake. Sababu kubwa ni nini ambayo unahisi sasa kila msanii sasa anafika muda bana, mimi naondoka zangu nikajitegemee nikafanye kazi peke yangu? Sababu kubwa ni nini hasa?
Mimi sio msemaji wa WCB, lakini kitu ambacho najua ni kwamba msanii tu anafikia mahali akishaona anaweza kujitegemea, hapo ndo anataka akajitegemea. Kwa hiyo kila mmoja ambaye umeona ametoka amehisi anastahili kwenda, anaona anaweza kwenda kujitegemea, kuanzisha maisha yake mapya. Kwa hiyo mimi nadhani pia WCB bado ni still ni timu ambayo ina nguvu. Tusidogoshe kwa sababu sisi hatupo, no. Sisi tulikuta nguvu iko pale na tukaongeza chumvi, tukatumikia, na wao bado pia wanaendeleza kuhudumu. So tuwaombee na tufanye kazi pamoja.